Tunakwenda kuzungumzia mada moja tu, nini sababu za mwamko wa kusoma nje ya nchi? Hii ndio sababu tunazungumza leo kwamba nini sababu za mwamko wa kusoma nje ya nchi. Mgeni wangu siku ya leo si mwingine ni Abdulmalik S. Mollel. Yeye ni mkurugenzi mtendaji wa Global Education Link Limited iliyoko hapa jijini Dar es Salaam. Atatuambia iko wapi, inafanya nini. Kumbuka mpenzi mtazamaji, tumekuwa tukizungumza sana hapa masuala ya kusoma nje ya nchi, lakini leo hii na mgeni tofauti kidogo, anakuja na muonekano tofauti na maelezo ambayo yanaweza katofautiana ama akafanana naye ambayo tumeweza kuyasikia siku zote, lakini lengo kubwa ufahamu kwamba kuna nafasi ya mwanao kwenda kusoma nje ya nchi. Kwa nini akasome kule nje ya nchi? Hizi ni sababu ambazo nitamuuliza mgeni wangu siku ya leo. Lakini kwa nini kuna mwamko mkubwa? Lakini vitu gani vya kuzingatia unapotaka kumpeleka mtoto wako nje ya nchi? Mpenzi mtazamaji, naomba uwe mwanzo na kipindi hiki mwisho kabisa kwa kupiga simu na kuongea pamoja na sisi siku ya leo, tukiamini kabisa kwamba wewe ni mzazi, ni mlezi, unahitaji kupata nafasi hii. Tafadhali tumia wasaa hii kwa kufuata kipindi hiki mwanzo hadi mwisho, ili uwe sehemu ya kipindi hiki, utapiga simu. Lakini kabla sijazungumza sana asubuhi ya leo, naweza kulipongeza jeshi la polisi, hasa kikosi cha usalama barabarani traffic, kwa kazi bora kabisa wanaifanya asubuhi. Hakika imetuwezesha kufika sehemu zetu za kazi kwa wakati. Hii na ndio pongezi hususan wale ambao katika barabara ya Nyerere kuja mjini na kadhalika. Bila shaka mgeni wangu pia alikotoka ameweza kushuhudia namna gani traffic wanafanya vizuri asubuhi. Hakika natoa pongezi kwa jeshi la polisi na kikosi cha usalama barabarani, pongezi sana. Sasa tuende moja moja kwenye mada yetu. Mgeni wangu, karibu kwenye mada.
Nashukuru sana.
Tunazungumzia leo sababu za mwamko wa kusoma nje ya nchi, lakini naomba uniambie kabla tujafika hapa, uniambie Global Education Link ni kitu gani, iko wapi na inafanya kitu gani? Karibu.
Asante. Nashukuru sana. Global Education Link, mimi naitwa Abdul Malik Mollel ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Global Education Link. Na nikisema Global Education Link ni nini? Global Education Link ni mawakala wa vyuo vikuu vya nje ya nchi. Sisi ni mawakala wakuu katika nchi hii. Lakini tunapoongelea mawakala wa vyuo vikuu vya nje ya nchi, nini hasa tunamaanisha? Ni kile kitendo cha baadhi ya wanafunzi kutoka ndani ya nchi kwa sababu zao tofauti, ama wazazi kutoka ndani ya nchi kwa sababu tofauti, wakaamua watoto wao wakasome vyuo vikuu vya nje. Sasa wakati wanataka kwenda kusoma vyuo vikuu vya nje, kuna mambo makuu hapa ambao sisi ndio yanatufanya Global kuwepo. Kwa mfano, kuwasaidia wazazi ku make sure kwamba wamepata chuo ambacho kinatambuliwa ndani ya nchi, lakini chuo ambacho kinatambuliwa katika nchi ambayo mtoto anakwenda, lakini wazazi kupata fursa ya kupata career counseling and guidance ya watoto wao, kwa sababu watoto wakati mwingine anataka kusoma lakini bado anahitaji maelekezo ya ziada, akasome nini based on kile alichokuwa amekwisha kisomea, either katika level ya diploma ama katika level ya degree ama katika level ya secondary form 4 ama form 6. Kwa hiyo hiki tunakiita career guidance and counseling. Kwa hiyo lakini hiyo nayo ni moja ya service yetu. Lakini kingine ni kumsaidia sasa ule utaratibu wa upatikanaji wa admission kutoka chuoni. Kuliko admission ichukue wiki 3, 4, mwezi, basi admission inaweza ikachukua between 24 hours to mpaka 48 hours admission yake amepata kwenye baadhi ya nchi. Ila kuna nchi specific wao admission zao zinaweza zikachukua wiki 2, wiki 3 kwa sababu ya kuevaluate baadhi ya mambo. Okay, kwa hiyo upatikanaji pia sasa wa admission ni jukumu la Global Education Link. Lakini kingine, mtoto anapokuwa amepata admission in one way or another anatakiwa kuprocess visa. Sasa kuprocess visa, hili ni jambo jingine ambalo ni service anaweza kuipata mtoto katika Global Education Link. As you know, nchi yetu ni kubwa na balozi nyingi ziko mkoa wa Dar es Salaam. Watoto na wazazi wengine wanakuwa wako mikoani, kwa hiyo na visa kupata ni requirement. Sasa zile requirement inaweza ikawa ni ngumu sana kwa wao wakati mwingine mara moja kuzifahamu sababu ni nyingi. Sasa ni jukumu la Global ku make sure mzazi anaandaliwa kwa requirement kabla mzazi hajatoa maamuzi, ili ajue kabisa naweza ama siwezi. Hili ni jambo jingine ambalo tunalifanya Global. Lakini kingine, baada ya mtoto kupata visa, tunasema lazima mtoto aandaliwe safari. Tunaratibu safari yake, anaenda na nani, anaondoka lini, tiketi ndege ipi, atapokelewa na nani, je, akifika upande wa pili. Maanake wazazi concern yao huwa sio upatikanaji wa watoto vyuo vikuu nje, ni uhakika wa usalama wale watoto wakati wanatoka Tanzania kwenda nje na kufika katika chuo ambacho kilikuwa ndio lengo kwa mzazi. Pale huyu mtoto anakuwa hana experience yoyote. Kwa hiyo Global tunaondoa hiyo hofu, kwa sababu ni jukumu letu ku make sure tunaratibu ile safari na kumweka yule mtoto na grupu La baadhi ya wanafunzi ambao in one way or another wataondoka kwa pamoja, watakwenda kwa pamoja, na wakifika kule watapokelewa na baadhi ya staff wa Global Education na kupelekwa katika chuo husika, lakini wakifika pale kuwafanyia registration. As you know, ndugu mtangazaji, shida inakuwa sio admission wala shida inakuwa sio kupata chuo. Shida ni ile hofu ya mzazi na security ya mwanaye anapokuwa sasa anamuhand over airport ili aondoke mtoto kwenda. Be aware, mtoto anakuwa kwa bahati mbaya labda hajawahi kupanda ndege, hajawahi kwenda katika nchi hiyo, ni mara yake ya kwanza, hana baba, hana mama kule, hana jamaa, haijulikani nani atampokea. Sasa haya yote Global ikasema haya, kwa nini asiwe ndio service yetu? Kwa sababu mwamko upo, wazazi wanataka kupeleka, lakini how they can do, na wanakuwa na assurance ipi? Wanaweza kumshtakia nani ikiwa kama wanafanya wenyewe halafu bahati mbaya wakakosea? Sasa Global Education tukasema no, hizi tutaziita ni service zetu. Lakini kubwa ambalo ni la mwisho katika moja ya service za Global ni sasa mzazi kuwa na uhakika. Mzazi ametafuta pesa, aidha amekopa, aidha alisevu, ama amejadiliana nyumbani, ameuza kitu chake, ama tu ilikuwa tangu mtoto wake anakuwa alimwekea akiba kwa ajili ya kumsomesha. Hizi pesa ni nyingi, kule ni nchi ya ughaibuni. Tuchukulie mzazi, mtoto anasoma tu mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, garantia mzazi inakuwa sasa iko wapi? Mtoto anaingia darasani, mtoto kweli anaingia, anafanya mitihani, mtoto kweli anasoma, huyu mtoto ni anaishi hostel kweli ambayo nilikuwa naipanga mimi kama mzazi? Haya ni mambo ambayo yanakuwa ni hofu ya mzazi, lakini ndio inakuwa ni haki ya mzazi kwa yule mtoto, kwamba mtoto anatakiwa akatimize haki ya mzazi wake, kwa sababu mzazi kisha timiza haki yake ya kumsaidia kwenda shule. Sasa mtoto anatimiza haki gani? Ni kile ambacho mzazi wake ametegemea akakifanya, basi mzazi anategemea mtoto akarudi na hicho. Sasa hii imekuwa ni hofu, watoto wanaenda nje, wanafika, wanakaa, inafika mwisho wa siku hawamalizi masomo, watoto wanafanya shughuli zingine. Sasa mzazi anakuwa na haki pia kwa hii Global Education Link kuja ofisini kupata maendeleo ya yule mtoto. Je, mtoto wake aliingia darasani? Je, mtoto wake anasoma? Anafanya mitihani? Je, vipi mtoto wake mazingira ya kule? Haya ni mambo ambayo mzazi asipokuwa na mtu anayemueleza, basi mzazi anaweza kujikuta ame lose everything. Kwa in one way or another, hizi kwa pamoja ninaweza nikaita ni services za Global Education Link. Sisi ndio Global Education Link, lakini ukitaka kututafsiri basi tutafsiri kwa yale ambayo tunayoyafanya, na hayo ni miongoni mwa mambo ambayo Global tunafanya kwa kuwasaidia wazazi ili wapate right decision na right information. Isije mzazi akapeleka mtoto nje, mwisho wa siku miaka 4 5 anarudi nchini, halafu anaambiwa yule mtoto hakutambulika kwa sababu alikwenda kwenye chuo ambacho tume ya vyuo vikuu haimtambui ama haikikutambui. Sasa wakati huo mzazi kisha spend. Kwa zile hofu, zile logistics, zile procedure, iweje awe na stress mtoto alinyimwa visa, awe na stress mtoto amekosa wa kumpokea, awe na stress mbona mwanangu kasoma mpaka miaka 4 alafu hajarudi. Sasa hizi ndo services zetu, kwa sababu ndio changamoto ya mzazi na huyo mwanafunzi. Hizi ndo services za Global Education Link.
Haya, mpenzi mtazamaji, chukua hayo maelezo kama utangulizi wa kipindi hiki. Kumbuka kipindi hiki kitakuwa muda ufikapo saa 2 kasoro dakika 5 asubuhi ya leo. Lakini kwanza naomba nikupatie namba za mgeni wangu, ukiwa unahitaji kuwasiliana naye, tafadhali utawasiliana naye katika nambari 0656 200 200, yani 0200 200, ama utapiga katika nambari 0782 111 994. Nitarudia namba hizi mara kwa mara ili uweze kuzipata namba hizi, lakini sasa narudia tena kwa mara mwisho. Chukua namba hizi, yani 0656 200 200, ama piga katika nambari 0782 111 999. Tafadhali piga namba hizi ili tupate maelezo ya kutosha. Okay, tumezungumza namna gani nini kinafanyika kutoa wasiwasi kwa mzazi ili mtoto wake afike kule nje. Lakini kuna vitu hapa napenda kufahamu. Vitu gani sasa ambavyo mzazi anatakiwa kuzingatia ama mlezi? Mtoto huyu nakukabidhi ninyi, lakini sasa nataka kufahamu, nataka kujiridhisha kwamba hiki chuo kina ubora gani, kinatambulika vipi na serikali. Na mnisaidie hapa, namna gani kwa mnafanya kuhakikisha kwamba mtoto huyu sio anakwenda kusoma miaka kadhaa kule nyuma, akirejea hapa anajikuta kwamba anaambiwa chuo alichosoma hakitambuliki.
Mimi labda niseme mambo machache katika hilo.
Ndio.
Serikali imetengeneza mfumo mzuri sana katika kutambua vyuo vikuu vya nje.
Mimi Global sina ninapoweza kujiridhisha 100% hiki chuo kinatambulika ama hakitambuliki, kwa sababu tuna authority katika nchi yetu, na authority hii ambayo ina deal na accreditation board ya vyuo vikuu vya ndani ya nchi wanaitwa TCU, yani tume ya vyuo vikuu nchini. Tume ya vyuo vikuu nchini, hawa ndio regulator. Kwa hiyo university yoyote iliyo nje, mtoto akitaka kwenda kusoma ni lazima apate kibali. Yani ukitaka kuondoa hofu ni lazima apate kibali maalum kutoka tume ya vyuo vikuu. Ila tume ya vyuo vikuu ili wakitoa hiki kibali, nini wanachokihitaji? Lazima mtoto awe na admission, lazima mtoto awe na passport, lazima mtoto aandike barua ama mzazi aandike barua kwenda kuomba kujua recognition ya kile chuo. Lakini tume haiangalii tu recognition ya chuo. Tume wanaangalia, je, wewe mwanafunzi umemeet vigezo vya kusoma kozi unaotaka kwenda kusoma? Tume wanaangalia hicho. Unaweza ukajikuta huko HGE lakini unataka kusoma petroleum engineer. Ukajikuta huko HKL unatamani kusoma architecture. Na kuna watoto sasa wa aina hiyo sometimes anajijua kabisa haqualify kusoma kozi hii, lakini maadamu amepata admission nje ya nchi, automatic anataka kuitumia admission hiyo kwa sababu si amekubaliwa. Na sasa inakuwa concern ya watoto, hiki chuo kinatambulika. Issue sio chuo kutambulika. Chuo kutambulika ni namba moja. Namba mbili, wewe umemeet vigezo. Sasa nani anayekuambia umemeet vigezo? Wa kwanza ni chuo husika, ndio maana wanakupa admission. Wa pili ni tume yetu, tume ya vyuo vikuu nchini. Unapeleka requirement wanazozihitaji, then wanazihakiki, wanaangalia hicho chuo ambacho unataka kwenda kama kwanza kinatambulika. Wakishajiridhisha, wanaangalia kozi unaotaka kwenda kusoma katika specific hicho chuo. Kuna vyuo vinatambulika, kozi inatambulika, lakini chuo hicho hakijapewa authority za kufundisha kozi hiyo. Kwa ukiangalia kwa picha ya nje, chuo kinatambulika. Ukiangalia kwa picha ya nje, wewe una meet vigezo vya kusoma. Ukiangalia kwa picha ya nje, kuna wanafunzi wanasoma pale kozi ile, lakini kiukweli kwa picha ya ndani, accreditation board ya nchi ile inakuwa kwa njia moja ama nyingine haijatambua kile chuo na ile kozi kwamba inaruhusiwa kusoma kozi ile. Sasa mzazi anakuwa haya hayafahamu, mtoto anakuwa haya hayafahamu. Sasa tume inaanza kwanza kukata hayo, inasema hiki kiko hivi na hiki tunaridhia. Lakini namba mbili ni sisi kama Global hatumpeleki mwanafunzi katika nchi yoyote kama hatujaenda kukikagua chuo. Chuo na kukagua nini? International division ama international department zikoje? Chuo nakagua nini? Infrastructure na facility zilizoko pale chuoni. Unaweza chuo kikawa kinatambulika, lakini mtoto akaingia pale chuoni hakuna kabisa yale mazingira ambayo Mtanzania ama Mwafrika anaweza kukaa pale. Na hiki sasa baadaye tunakitafsiri kwamba mzazi anasema mtoto wangu mimi amefanyiwa racism. It's not the matter of racism. Wale watu hawajazoea kukaa na international students. Wakikuona wewe ni mweusi, basi unaona kila mmoja uko desperate. Unahisi kama mimi wanani abuse. Hawakuabuse, umekwenda kwenye wrong university. Yes, it is recognized. Yes, ina hiyo kozi. Yes, umepata admission, lakini yes, haina uelewa ile society yao na international people. Hawajawahi kumix. Kwa mtoto lazima atasumbuka. Hili ni jambo ambalo Global sasa lazima iende ikakague. Lakini pia ni welfare in general. Kuna baadhi ya management ni nzuri sana. Chuo kikubwa kina top ranking and everything, lakini uongozi wao uko busy with something else. Hauko busy kwa welfare ya wanafunzi. Mtoto anaweza akatofautiana darasani, ni kitu cha kawaida. Mtoto anaweza akashindwa kuelewa darasani, akashindwa kumuelewa profesa, ni kitu cha kawaida. Anasaidiwaje sasa na management ile ili aelewe kile kitendo? Kunakuwa tayari kile chuo hakina hiyo bridge. Kwa unakuta mtoto yupo, mzazi kishalipa. End of the day there is no way mtoto akasaidiwa. Sasa Global haya ndio tunafikiria, ndio tunaoyafanya kupita vyuo kwa vyuo, nchi kwa nchi tunazofanya nazo kazi, kwa maana ya tuanze kuandaa na kuondoa zile hofu kwa wazazi. Sasa mzazi unapomwambia mimi ninashauri huyu mtoto akasome chuo hiki katika nchi hii Kwa gharama hii, sio tu kwa maana kile chuo tumekigoogle kutoka internet, physically tumefika pale na kukagua tukajiridhisha, na tunajiridhisha kwa namba ya African students walio pale, ama tunajiridhisha kwa namba ya Watanzania walio pale, ili ikiwa mtoto atakwama at any time, basi aweze kusaidiwa. Hili ni jambo la msingi ambalo wazazi wanapaswa kuliangalia. Lakini la pili la msingi ni mzazi kuangalia security ya huyu mtoto. Kuna vyuo vikuu ni vizuri, lakini havina monitoring. Mwanafunzi anafika chuo kikuu cha nje, ni sawa na baadhi ya college ama vyuo vikuu vya ndani ama vyuo vikuu tu vya Afrika. Mtoto anafika chuo, aingie darasani, asiingie darasani is none of their business. Afanye mtihani, asifanye mtihani is none of their business. Hili ni tatizo kubwa sana. University ambazo tunatakiwa watoto kuwapeleka nje, kupeleka tu mtoto nje ni riski kubwa. Halafu unajikuta mzazi huangalii wala kuzingatia kwamba mtoto wangu anapokwenda kusoma, je, monitoring system ya chuo ikoje? Chuo kinambana vipi mwanangu kuingia darasani? Ikiwa hakuna, kuna vyuo viko nje, mtoto anaingia darasani once a week, mzazi hajui. Sasa unategemea kilala yule mtoto anaondoka kule na quality ipi na practical ipi? Haya ni mambo pia ya kuzingatia.